Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Ni msimu wa 47 wa maonyesho ya kimataifa maarufu kama Sabasaba SABASABA Special. Tupo katika maonyesho haya kwa ajili ya kukuletea mambo mbalimbali yanayoendelea katika msimu huu wa 47. Na hapa tuko katika banda la Chuo cha Ustawi wa Jamii. Hapa tuko na watumishi wa chuo hiki ambao wataenda kuelezea nini ushiriki wao katika maonyesho haya, lakini vitu gani ambavyo wameleta kwenu nyinyi wa Tanzania muweze kuvifahamu ambavyo vinafanywa na chuo hichi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Mchao, ni mhadhiri msaidizi katika chuo cha Taasisi ya Ustawi wa Jamii, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia na unasihi. Chuo cha Taasisi ya Ustawi wa Jamii tunafurahi kushiriki maonyesho haya ya Sabasaba katika mwaka huu wa 2023, na tumekuja kwa lengo kubwa la kuifikia jamii, kuonyesha ni huduma gani tunazozitoa katika chuo chetu ili jamii iweze kuzipokea. Hapa tupo tunatoa huduma mbalimbali kuwaeleza kuhusiana na kozi tunazozitoa, ambazo kozi hizi tunazitoa katika levels tofauti tofauti. Tuna level ya certificate, tuna diploma, tuna bachelor degree, pia tuna masters katika areas za social work, human resource na labor studies. Lakini pia tunatoa huduma mbalimbali za elimu, ushauri na msaada wa kisaikolojia kwa watu wanaopitia changamoto mbalimbali za kifamilia, za ndoa, mahusiano, elimu ya afya na uzazi, makuzi na malezi kwa watoto na vijana, lakini pia na marekebisho ya tabia. Na huduma hizo tunazitoa moja kwa moja hapa katika banda letu, ni bure kabisa, mtu alipii chochote, lakini pia tunaendelea kuzitoa katika chuo chetu cha Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote na watu wote walioshiriki katika maonyesho haya waje watembelee banda letu, waje waone huduma tunazozitoa, lakini mbali zaidi waweze kuzipata hizo huduma ambazo tunazitoa.
Lakini pia nje ya maonyesho ya Sabasaba, kwa yule ambaye hajui kabisa chuo cha ustawi wa jamii kiko wapi, unampa maelekezo gani ili aweze kuwafikia, aweze kupata huduma zenu?
Okay. Chuo cha Ustawi wa Jamii kinapatikana eneo la Kijitonyama hapa Dar es Salaam, lakini pia inapatikana Kisangara kule mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa majina naitwa Stanley Mbaga. Mimi ni afisa udahili katika taasisi ya ustawi. Hapa katika maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 47 ya Sabasaba, nimekuja nimewaletea huduma Watanzania wote ambao wako interested kujiunga na kozi zetu mbalimbali kama ambavyo mwenzangu amesema, tunawadahili hapa hapa. Mtu ambaye ana sifa na yuko tayari kudahiliwa hahitaji kurudi kwenda chuoni kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo tumewaletea huduma hapa hapa ambapo tunawadahili. Kinachotakiwa ni muombaji ambaye ana sifa awe na ada ya application kiasi cha shilingi 10,000 tu kwenye simu yake. Kwa hiyo anakuja hapa, tunaingia online, tunamuombea. Kwa mtu ambaye anaingia level ya certificate kwa mfano, anatakiwa kuwa na namba tu ya form 4. Hahitaji kuja na cheti cha shule, hahitaji kuja na living, hahitaji kuja na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo akija na namba ya form 4, tunamaliza application. Kwa mtu mwenye qualifications za degree, diploma ambaye anataka kuingia degree, naye hali kadhalika hahitaji kuwa na cheti. Anatakiwa kuwa na namba inayotoka NACTE ambayo inaitwa AVN. Akija na hiyo namba, sisi tunamuingiza kwenye mfumo, tunamdahili bila shida yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote walioko maeneo haya waje, tumewaletea huduma, hamuhitaji kuja chuoni. Karibuni sana.
Tuna kaka mwingine hapa ambaye naye ataenda kutuelezea kuhusiana na swala zima la chuo hiki cha ustawi wa jamii. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mikdad Uhuru, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, lakini vile vile ni rais wa serikali ya wanafunzi kwa mwaka huu wa masomo 2023 2024. Sie kama wanafunzi leo tumeambatana na walimu wetu katika kuwasaidia utoaji wa huduma. Tuna translate sasa yale ambayo tunajifunza darasani kuja kuleta katika jamii. Lakini niseme kitu kimoja kwa wananchi kwamba leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, lakini maadhimisho haya bado yanaendelea mpaka tarehe 13 na banda letu liko wazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje waendelee kupata huduma. Timu ni kubwa, bado tunaendelea kutoa huduma kama ambavyo watangulizi wangu walivyosema. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwaalika ndugu wa Tanzania wote ambao wanamaliza kuanzia kidato cha 4, kidato cha 6 pamoja na vyuo mbalimbali kuja kujiunga na kozi mbalimbali kuanzia ngazi ya certificate mpaka masters. Hakika chuo chetu ni katika vyuo bora kabisa hapa nchini Tanzania.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.